Ni aje, hope uko good na uko poa. Karibu sana mwanafamilia wa 69 Media. Vipi, tayari umeshabonyeza alama ya kengele na umesubscribe? Karibu sana, mimi ni Sami Baby na niko hapa kuweza kukuletea ama kukujuza yale ambayo yanaendelea kule mitandaoni. Kubwa ni kuhusiana na mrembo Rose Chocolate ambaye hivi karibuni aliweza kuvujisha ama kuachia picha mitandaoni zikimuonesha msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize akiwa amelala. Sasa baada ya story kuwa nyingi, mambo ya hapa na pale na story hii kuweza kuzungumzwa, na sasa mrembo huyu amekuja mtandaoni na kuweza kuomba radhi kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya. Tunafahamu connection nyingi zimekuwa zikivuja, watu wakiachia picha, chat za hapa na pale, lakini sasa kwa huyu mrembo imekuwa tofauti. Mara baada ya mambo kuwa mengi, imebidi basi kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Rose Chocolate ambao ni ukurasa unafuatiliwa sana na watu, na mrembo huyu amejizorea mashabiki wengi, hivyo basi akaamua kuomba radhi ama kuzungumza kwa kile ambacho aliweza kumpiga picha ya faragha ya msanii Harmonize akiwa amelala na kuomba msamaha kufuatiwa na kitendo hicho kinyume na sheria. Kupitia ukurasa wake Rose Chocolate aliandika hivi: Ndugu wa Tanzania, kwa majina naitwa Rose Mwanga at Rose Chocolate, nakiri kuitwa kituo cha polisi kwa mahojiano kufuatia kosa nilolifanya la kumpiga picha at Harmonize TZ picha za mnato bila ridhaa yake, tena akiwa amelala na kuzisambaza mitandaoni. Nimekiri makosa hayo mbele ya polisi na nimeomba radhi. Nipo mbele yenu kumwomba radhi muhusika kwa kumpiga picha hizo. Hakika kitendo hicho ni cha udhalilishaji na nimetambua kwamba ni makosa kisheria, pia sio kitendo cha binadamu. Samahani sana my brother. Hivyo ndivyo ambavyo Rose Chocolate ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu pia mambo haya yamekuwa yakiendelea, wasanii kupitia skendo za hapa na pale, kupostiwa bila ridhaa zao ama kurekodiwa wakiwa na wenzi wao. Kwa hivyo pia imetokea kwa Harmonize na Rose Chocolate akakiri kosa hilo na kuona kama sio kitendo kizuri kisheria. Hivyo hii inaweza kuhatarisha pia hata ile fame ya msanii mwenyewe kuweza kuharibika. Kwa hivyo kwa wasanii huenda wakawa wanapitiwa, lakini ni jambo zuri kama utakuwa makini na mtu ambaye unakuwa uko naye karibu ama uko naye kwenye mahusiano, kwa sababu anaweza kuharibu kila kitu kwenye karia yako. Nimekusogezea hila hapa kuhusiana na Rose Chocolate na Harmonize, na swala zima ni kumwomba radhi Harmonize, huenda pia Hamo akaelewa na kuweza kulifutilia mbali kosa hili ama kesi hii hapa. Mimi ni Sami Baby na kukumbusha bado kusubscribe kwenye YouTube channel yetu 69 Media TZ, lakini pia Instagram account yetu ni 69 Media TZ. Fika kule, like, share kila kitu, bila kusahau TikTok account yetu ni 69 Media TZ. Bado niko hapa kusogezea stories za entertainment kibao ambazo pia zimetrend kule mitandaoni. Mimi ni Sami Baby and this is your home of infotainment.